Shalom, mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni kwa nini watu wengi tumekuwa tuna struggle sana kuanzisha vitu? Tuna struggle sana na hata tukianza hivyo vitu haviishi. Shetani ametuwini sana kwenye hilo eneo. Kuna wakati mwingine atakuacha unaanza kabisa, lakini atahakikisha hakuna mahali unaenda. Utaanza jambo lako vizuri kabisa, yaani unaanzisha jambo lako vizuri kabisa, lakini hapo katikati atahakikisha tu anakuinulia vita. Na hapo ambapo ndipo ambapo watu wengi tunaanguka hapo, kwa sababu tunapokutana na vita huwa tuna deal na matokeo ya vita, hatu deal na chanzo cha vita. Tunapambana na yale matokeo ambayo tunayaona kwenye vile vitu ambavyo tumevianza, huwa hatupambanagi na kile chanzo, kwa sababu shetani anajua ni wachache sana ambao wanajua hii siri. Vita yoyote ya mwana wa Mungu inaanza rohoni. Kile unachokiona kinatokea kwenye hicho kitu ambacho umekianza, yale huwa yanakuwa ni matokeo, ila hiyo vita imeanza rohoni. Sasa wengi tunapofeli ni hapa, tuna deal na matokeo. Huwa tunaanzaga kupambana mwilini. Umeingia ofisini, unaanza kufanya kazi, vita imeinuka, unaanza kudeal mwilini na hiyo vita. Umeanzisha sijui jambo lako gani, unaenda unaenda, unaona kuona mambo yanaanza kwenda ndivyo sivyo, unaanza kudeal mwilini. Na shetani ametuwini sana hapa, amekuwa anatuondolea utulivu. Ule utulivu unakufanya unapambana mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Waefeso 6 ukianza kusoma kwenye ule mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Vita yoyote ambayo unaiona kwenye ulimwengu wa mwili imeanza rohoni kwanza. Acha kupambana na hilo jambo mwilini, acha kudeal na hilo issue mwilini, ingia rohoni. Ingia rohoni, kwa maana kushindana kwetu sisi. Na ukisoma kwenye Ufunuo anasema yeye ashindaye. Ile kwamba unaishi upo kwenye mashindano, my friend. Usije ukafikiria vitu vyako vitaenda kirahisi rahisi tu. Usije ukafikiria mambo yako yataenda kirahisi rahisi tu. Acha kudeal na matokeo. Unaferi kwa sababu umekuwa una deal na matokeo. Umekuwa unaferi kwa sababu umekuwa unapambana na matokeo. Haudeal na chanzo. Ndipo hapo ambapo wengi tunaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Umeingia kwenye ndoa, ndoa imeanza kuvuruga na nini? Usidhani imeanza mwilini hicho kitu. Acha kupambana mwilini, ingia rohoni. Kamata hiyo ndoa yako rohoni. Umeingia kazini, mambo yanaenda ndivyo sivyo, ingia rohoni. Kamata hiyo kazi yako rohoni. Kamata hiyo rohoni. Acha kupambana sana kwenye ulimwengu wa mwili. Umeanza biashara yako haiendi, ingia rohoni. Hicho kitu kimeanza rohoni. Duniani ni uwanja wa vita, ni uwanja wa mapambano. Na usije ukafikiri hata siku moja kwa kujitilisha huruma shetani atakuonea huruma. Hapana. Nia yake tu ni kuhakikisha unaanguka na hakuna mahali unaenda. Mungu akusaidie unapokutana na vita upate utulivu wa kujua ni namna gani una deal na hiyo vita. Uache kupambana na matokeo. Shalom.